Azauji almutaffif, mume ambaye anakunja vipimo. Anasema Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wa naqulu lahu, na tunamwambia mume wa aina hii ambaye hazingatii haki za mke wake, tunasema hivi, tunamwambia hivi, tadhakkar qawla Allah ta'ala, kumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala, wewe ambaye hujali wala huzingatii haki za mke wako, kumbuka maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wailul lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawafika wale ambao wanakunja vipimo. Almutaffif, azauj almutaffif, sikia maneno haya wewe mume ambaye unakunja vipimo. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawafika wale wenye kukunja vipimo. Alladhina, kina nani? Ni wale ambao idha talu ala nnasi yastawfun, pindi inapotokea wanapima kwa watu vipimo, basi wanafanya usawa kabisa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yufsirun, na inapotokea wanawafanyia wengine mizani yao, basi huihafifisha, hukunja katika mizani ile. Allah tabaraka wa taala anatoa ahadi na makemeo makali kabisa ndani ya maneno yake haya kwa wale ambao wanakunja vipimo. Aya bidhahirihi imekuja kutaja wanaokunja vipimo katika biashara zao, lakini Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema inaingia katika hii kukunja vipimo kwa kila mtu ambaye akilinganisha miamala anapoishi yeye na wengine, wengine anawafanyia kwa usahihi kuangalia haki zake, lakini yeye hawapi haki zao. Huyu anaingia kwamba naye anaingia katika hawa al-mutaffifin, watu wenye kukunja vipimo. Hivyo anasema Allah tabaraka wa taala baada ya kutoa makemeo na ahadi mbaya kwa watu ambao wanakunja vipimo, akiwemo huyu ambaye leo tunamzungumzia, azauji al-mutaffif, mume mwenye kukunja vipimo, mume mwenye kuangalia tu haki zake atakiwa azipate kwa mkewe, lakini si yeye kutekeleza haki za kumpa mkewe. Anasema Allah tabaraka wa taala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hawa ambao wanakunja vipimo, wewe mume ambaye unakunja vipimo, wewe Muislamu ambaye unaangalia haki zako tu ambazo watakiwa uzipate kwa wengine, lakini hautekelezi haki za wengine, hauwapi watu haki zao. Ala yadhunnu, hivi hauna yakini, hauna uhakika kwamba annahum mab'uthun, kwamba hautakuja kufufuliwa? Allah anauliza watu wanaofanya haya, hivi hawana uhakika, hawana yakini kwamba ipo siku watakuja kufufuliwa kutoka katika makaburi yao? Hawana yakini katika hilo. Liyaumin adhim, tena siku hiyo iliyokuwa kubwa, siku nzito, siku ambayo inna zalzalata saa, Allah anasema tetemeko la siku hiyo ya Kiyama kitakapotokea ni jambo kubwa sana, ni jambo adhimu, jambo zito. Hivi watu ambao wanakunja vipimo hapa duniani hawana uhakika kwamba watakuja kufufuliwa siku hiyo. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watanyanyuliwa, watatolewa katika makaburi yao na kupelekwa mbele za Allah tabaraka wa taala na kusimamishwa kulipwa kwa yale.